Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Kwenye chaneli hii umekuwa ukinifuatilia sana nikikufundisha habari ya dawa na vyakula mbalimbali vinavyotusaidia kuweka mwili wetu sawa. Lakini leo nataka nikufundishe kitu bora zaidi kuliko hivyo vitu viwili, kuliko chakula, kuliko dawa. Kitu chenyewe ni bure kabisa, hakiuzwi, hakuna mtu anauza, ni bure kabisa. Ni kitu gani hicho? Ni hewa. Hewa tunayopumua hii. Nafikiri unaweza kushangaa na pengine hujawahi kufikiria kuwa hewa ni muhimu zaidi kuliko chakula, kuliko dawa. Ukikosa chakula kwa wiki nzima hadi siku 10 wengine, unaweza kuendelea kuishi. Ukikosa dawa unaweza kuendelea kuishi, isipokuwa tu afya yako itadhoofika. Lakini ukikosa hewa kwa dakika 5 utapoteza maisha, nikiwa na maana utakufa. Kumbe hewa ni muhimu kuliko chakula, hewa ni muhimu kuliko dawa. Sasa tulio wengi sana huwa tunasahau hicho kipengele kuwa hewa ni muhimu. Unakuta mtu unalala chumbani, unafunga madirisha, unafunga milango, hakuna hewa inayoingia mle ndani. Tafsiri yake unapelekea mfumo wako wa mwili kuwa wiki, mfumo wako wa upumuaji uwe dhaifu. Kama mfumo wa upumuaji ukiwa dhaifu, nini kitatokea? Tegemea maradhi yanaweza kukushika kirahisi sana. Tegemea kitu chochote kikiingia kwenye maisha yako ni rahisi kukudhuru. Sasa ni muhimu sana kuishi kwenye mazingira yenye hewa safi na hewa ya kutosha. Hewa ndiyo inasaidia kuunguza chakula tunachokula. Hewa ndiyo inasaidia mambo mbalimbali kufanyika ndani ya mwili. Bila hewa mambo hayawezi kufanyika mwilini. Ni kama vile tu gari likawa lina mafuta ya kutosha, kila kitu kiko sawa, lakini ndani ya gari kuna kitu kinaitwa plug. Kama hicho plug haifanyi kazi, vingine vyote vinabaki kuwa useless. Kumbe sasa lazima hewa tuwe tunapata ya kutosha. Tukiwa tunapata hewa ya kutosha, afya yetu ni thabiti, afya yetu ni imara. Kama mfumo wetu wa upumuaji utakuwa dhaifu, na kuambia kabisa hata chakula unachokula hakitachomwa vizuri, hata hizo dawa unazotumia hazitakusaidia vizuri. Acha nikuibie siri moja leo. Wengi ukipata maumivu kidogo huwa tunatumia aspirin, Panadol au dawa zingine. Zile dawa huwa hazina kitu kingine chochote cha ajabu, ila huwa zinaongeza uwezo wa kupumua. Utaona mtu akitumia zile dawa unapumua haraka haraka, ili kusaidia hewa kwenda sehemu mbalimbali muhimu za mwili. Kumbe sasa hatuna haja ya kutumia aspirin, Panadol au dawa zingine, ila inatakiwa kuboresha mfumo wetu wa upumuaji. Once ukishakuwa unafanya hivi, hakika naamini mambo yote yatakaa vizuri. Sasa nafikiri umeweza kujua umuhimu wa hewa kwenye maisha yetu. Jitahidi kuishi mazingira yenye hewa. Usilale chumbani umefunga madirisha. Hakikisha umefungua madirisha yako. Hakikisha kuna hewa ya kutosha ndani ya chumba unacholala, ndani ya chumba unachofanyia kazi, ndani ya mazingira yako yote, kwa sababu hewa ndiyo afya yako. Nafikiri umeweza kujifunza kitu ambacho ulikuwa ukijui maishani mwako. Inawezekana unatamani kuendelea kujifunza mambo kama haya kila siku hapo nyumbani kwako, lakini huelewi unaweza ukawa unajifunza wapi. Nimekuandalia kitabu nilichokiita Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Kitabu hiki ni soft copy na kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu. Unaweza kukipokea kwenye email au kwenye WhatsApp yako. Kwa hiyo ikiwa utahitaji kupata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza ukalipia moja kwa moja kwenye hiyo namba, alafu ukanitumia message WhatsApp ile receipt, ujumbe wa kuthibitisha kuwa umeshalipa, na straightforward mimi nitakutumia hicho kitabu hapo ulipo. Unaweza ukaniuliza sasa hii namba imesajiliwa kama nani, ili usikosee unavyotuma. Hii namba imesajiliwa kama Topten Herbs. Topten Herbs. Nafikiri unafahamu, wengi mnafahamu jina la kituo chetu. Hilo pia kama wewe ulikuwa ufahamu, basi hilo ndio jina la kituo chetu.
Ikiwa utakuwa na maswali, una jambo lolote hujalifahamu, unatamani kujifunza zaidi, una tatizo linakusumbua, unatamani kupata solution, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo hiyo, au unaweza kuniandikia maoni hapo chini na mimi nitasoma na nitakujibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenisaidia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na watakieni wakati mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki.